Ruto ni Mungu mwenye ujuzi, Ruto tunayempenda daima, Ruto wetu tunayempenda daima. Alibwena Ruto, alibwena, alibwena Ruto, alibwena, alibwena Ruto, alibwena, alibwena Ruto, alibwena. Hapana taka machezo, hapana taka machezo. Anaweza Ruto, anaweza, anaweza Ruto, anaweza. Tara tita ta, tara tita ta.
Maneno ya ODM kitu gani? ODM inasimamia nini? ODM sisi tunajua wheelbarrow inasimamia mambo ya uchumi, na watu wanakuja kutuambia mambo ya ODM. ODM tangu siku gani ikakuwa na track record ama ikakuwa na kutengeneza serikali? ODM is a cult of largely radical extremists. So who is telling the young people of Mount Kenya to go to ODM? Reject that. And anybody who comes with that kind of politics must be given a wide berth. Ondokea yeye kama leprosy. We are not willing to engage in such a conversation. UDA Harambee!
Kazi ni kazi. UDA.
UDA!
Kazi ni kazi.
Sasa mimi nataka niwatangazie kutoka hapa Machakos na Eastern Region, tukiwa na representatives wa vijana hapa, na ninataka wale wenye wanatazama huko na wale wenye ni Matobias wa Biblia, wale wanasema hatuwezi tukajenga hii nyumba, wasikie na wasikie vizuri. Raundi hii mjadala imebadilika, na sisi hatutaki mchezo, na sisi hatununui kitendawili, na sisi hatutaki kupatiwa hizo story tumezoea. Sisi tunataka kujipanga kwa wheelbarrow movement na kuhakikisha ya kwamba maisha yetu kama vijana yamekuwa yamewekwa katika mpango wa serikali inayokuja ya 2020.
My name is Kanda Tililei from Cherangany, Trans Nzoia County. I want to say that we, the young people of this country, and particularly the young people from Rift Valley, we are embracing the bottom-up economic model that is being advocated by His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. We strongly believe that young people forms the larger percentage of the population, and therefore they need empowerment. And this is a time to support a candidate that speaks the language of the young people. It is time to support a candidate who is His Excellency Dr. William Samoei Ruto, who has the interest of the young people, who has empowerment model that when he takes the power, come next year, 2022, the young people of this country will have economic empowerment starting from the grassroots to the top. And therefore, we are saying that our agenda as per now is to sell the idea of the bottom-up economic model to the young people of this country. And those who have not heard about it, we want to tell you that this is the time. The candidate is here, and we are going to win. As I've said, that empowerment starts from where you are. And young people lack jobs in this country. There are so many graduates. There are so many people who are innovators. There are so many people who have talents. And what they need only is empowerment. And that is where we are focusing. Our empowerment means we start from the grassroots. We empower the business group, we empower the women, we empower the boda boda guys, the kinyozi man, mama mboga, farmers, from all areas of the economy. That is.